Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaiongoza nchi. Leo tunajua ana shughuli nyingine ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba. Kesho kutwa anakwenda kuzindua ujazaji maji bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini amefanya kazi kubwa sana kuifungua nchi kiuchumi na kidiplomasia. Sisi katika sekta ya sheria tuna kila sababu ya kumshukuru kwa namna ambavyo anatuongoza, kwa namna ambavyo anatupa maelekezo, kwa namna ambavyo atabadilisha kabisa mtazamo wa sekta ya sheria na swala zima la haki za binadamu. Leo tumekutana ili niwajuze baadhi ya mambo ambayo yametokea na yanaendelea kutokea katika sekta ya sheria hapa nchini. Sote tunafahamu kwamba tuliunda tume ya kuchunguza malalamiko ya Law School, na tume ile ikiongozwa na Daktari Mwakyembe ilitoa taarifa yake na nyinyi mliipata. Lakini naomba niwajuze kwamba jana tarehe 19 katika ukumbi huu huu timu ya wataalamu wote wa sekta ya sheria walikaa na kupitia uchambuzi wa nini kifanyike ili kukidhi mahitaji na maelekezo yaliyotolewa na tume ya Mwakyembe. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeyaona pale na tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi. Hususan moja ambayo ilikuwa ni ukosefu wa kantini pale Law School kwa ajili ya wanafunzi kupata chakula ndani ya eneo hilo. Tayari tumeshaanza kulitekeleza. Hivi ninavyosema, hatua za mwisho kabisa za ukarabati wa kantini hiyo unaelekea, na mkandarasi tayari ameshapatikana au mzabuni ameshapatikana na ataanza kutoa huduma ya chakula pale ndani dakika yoyote ile. Tanzania ni moja kati ya nchi chache ambazo zimechaguliwa au zimeteuliwa kuunda kikosi kazi cha mawaziri wa Jumuiya ya Madola. Ni takriban nchi 8 tu ziko kwenye hiyo katika Jumuiya ya Madola yote, na Tanzania tumepata heshima hiyo tukiwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Sasa katika kikosi kazi cha mawaziri ndipo mnapanga mikakati mengi mengi na fursa nyingi za misaada. Kwa hiyo kuwepo katika kikosi kazi hicho ni heshima kwa Tanzania ambayo inatokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaifanya. Inawezekana sisi hatufahamu, lakini ukihudhuria mikutano huko nje, kila mmoja anaulizia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Heshima hiyo imetufanya tuingie kwenye kikosi kazi cha mawaziri 8 tu katika nchi zote za Jumuiya ya Madola, ambacho kitatupa heshima ya kupata fursa nyingi zaidi, ikiwemo fursa za ajira kwa Watanzania walioko huko. Lakini jambo la tatu kwenye mkutano huu wa Mauritius, tulifanya mkutano baina ya Tanzania na Seychelles. Na Seychelles wametuomba tudumishe ushirikiano katika sekta ya sheria zaidi. Na wiki ijayo baada ya sikukuu ya Christmas tunategemea kuwa na mkutano nao kwa njia ya mtandao wa wataalamu kuainisha maeneo ya ushirikiano. Ushirikiano huo ni matokeo ya mkutano huu wa Mauritius. La nne ambalo ni kubwa zaidi, ni la mwisho lakini sio kwa umuhimu, nchi zote za Jumuiya ya Madola, mawaziri wa katiba, sheria na haki wa nchi za Jumuiya ya Madola wameichagua Tanzania na hususani mji wa Zanzibar au jiji la Zanzibar kuwa mwenyeji wa mkutano ujao wa mawaziri wa katiba, sheria na haki wa nchi za Jumuiya ya Madola, ambao mkutano huo utafanyika mwaka 2024 kwa tarehe ambayo itapangwa mahususi kabisa. Sasa kwa kuhudhuria mkutano huu kule Mauritius tumepata uwenyeji. Lakini uwenyeji huu hauji hivi hivi, unakuja kwa sifa ya nchi, amani na utulivu, heshima ya kiongozi mkuu wa nchi, na nyinyi delegation ambayo mmekwenda kuhudhuria mkutano ule mmeweza kushawishi wenzenu kiasi gani. Sasa tunafahamu mikutano hii kiufupi kabisa, mwenyeji njoo mgeni apone. Kwenye mikutano hii tunaleta fursa unapokutanisha mawaziri wote wa katiba, sheria pamoja Na haki wa nchi za Jumuiya ya Madola, maanake dunia nzima, ni delegation kubwa. Kwa hiyo tayari hapa tunapata conference tourism, utalii wa mikutano. Kwa hiyo wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, fursa hiyo tayari tumeweza kuileta, lakini pia tunatangaza nchi. Kuna wengine hawajafika Tanzania ndio watafika kwa mara ya kwanza, wataona uzuri wa nchi yetu. Lakini muhimu zaidi tunatangaza vivutio ambavyo tunavyo. Na kipindi cha mkutano ajira zitaongezeka, na mwisho wa siku uchumi na pato la nchi litaongezeka kutokana na mikutano kama hii. Kwa hiyo tumefanikiwa kupambana na kupata heshima, na tuliungwa mkono na nchi zote waliposikia tu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ina propose kuwa mwenyeji na mkutano huo utafanyika Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumepata heshima kubwa sana, na sisi tunajipanga na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa wizara inayoshughulika na masuala ya sheria na utawala bora kule Zanzibar, sheria, katiba na utawala bora kule Zanzibar, ili tuweze kuratibu mkutano huo vizuri. Tarehe mahususi ya mkutano huo itatangazwa, lakini inakadiriwa kwamba itakuwa kati ya mwezi Novemba, Oktoba au Novemba 20 na 24. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata kutokana na mkutano wa Mauritius. Hapa. Sasa hii ni Afrika nzima. Kwa hiyo tayari nayo tumeshaiweka sawa. Ya nne ni rasimu ya mkataba wa shirika la kibinadamu la Afrika. Hii ni Humanitarian Agency. Kuna mashirika mbalimbali ya kibinadamu kama Red Cross na Red Crescent. Haya ni mashirika ya kibinadamu. Sasa tunataka la Afrika. Ili tunapokuwa na changamoto zetu ndani ya bara la Afrika, kuna mapigano kwenye nchi kadhaa, ili shirika la kibinadamu Humanitarian Agency la Afrika liweze kuwa na uwezo wa kwenda kusaidia pale. Sio tu tunapata misaada kutoka nje, tuwe na misaada kutoka ndani pia. Ya tano ni rasimu ya mfumo wa kisheria na kisera kuhusu vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika, yani African Center for Disease Control and Prevention Legal Framework. Sasa hili ni taasisi ambayo itasaidia sana kama itakamilika, ila alipokuja likaonekana halijakaa vizuri, tumerudishia wataalamu pia waweze kuliweka vizuri, wakikamilisha watalirudisha tena. Na la sita na la mwisho ilikuwa ni itifaki ya mkataba wa Afrika wa binadamu na haki za watu katika masuala maalumu ya haki za utaifa na kutokomeza ukosefu wa uraia barani Afrika. Kuna watu hawana uraia duniani. Yaani wewe leo unajiona Mtanzania, unaona kitu rahisi tu. Kuna mtu hawezi kujua, yani hawezi kujua ni wa nchi gani. Kwa mjibu wa sheria, kwa mjibu wa migogoro mingi mingi tu, anajikuta yuko stateless. Imewahi kutokea sehemu nyingi, taifa hili linamkana, taifa hili linamkana. Kwa hiyo anakuwa hana utaifa. Inatokea saa nyingine watoto ambao wanazaliwa katika ukimbizi au wanazaliwa katika hali tofauti, wanakuwa hawana utaifa. Sasa barani Afrika hii ni changamoto kubwa sana. Tunahitaji hii itifaki. Sasa katika mjadala wa itifaki hii hatukuweza kufikia mwisho. Tumetoa muda wa miezi 9 ili ipitiwe kitaalamu. Tutakuwa na mkutano maalum wa mawaziri wa katiba, sheria na haki barani Afrika kwa ajili ya kupitia itifaki hii tu baada ya miezi 9, ili baada ya hapo tuweze kuipitisha na haki za binadamu na haki za watu wengine waweze kuzipata kiuzuri zaidi.